Nataka kusalimia watu kutoka Narok. Hamjambo? Enda supa Maasai. Kajala yolo buinia mkono wale wananijua. Your Excellency, mimi naitwa Robert Taga kutoka Narok County, Narok North, specifically Oloropil Ward. Last election nilikuwa chama ya ODM, nilikuwa nimetafuta MCA na nilikuwa nimekosa kura na election na kura 50 peke yake. Na ile kitu imenifanya nipende DCP ni wakati kulikuwa na election ya ndugu yetu Douglas. Mimi nilikuwa hapo nikimsaidia kwa sababu mimi ni mwanabiashara Narok Town na hata hapa Nairobi na Kisii. Na niliona vitu vitatu. Na ninataka kushukuru sana jamii ya Wakikuyu. For the first time in history. For the first time in history. Nimeona Wakikuyu wakipigia Masai kura na shida mingi sana. Kwa sababu Masigo, Nder, Mashariani na St. Peters walikuwa wakipigwa wakirudi ama wanunuliwe, wakisumbuliwa, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na walikuwa wanapigia ndugu yetu kutoka jamii ya Wamasai kura. Sijaiona hata wakipata shida wakipigia Mkikuyu yao kama vile walitusaidia. Kwa hivyo nataka kuambia hiyo jamii ya Wakikuyu, asanteni sana, Mungu awabariki. La pili, Mheshimiwa Rigathi, Wamasai wamesema kule sisi tukitoka chama ya ODM kwamba ule party leader tuko naye saa hii anaitwa Oburu. Na Wamasai huko wamesema kama Oburu anashindwa kuingia gari yake mwenyewe, ni kuteremka kuja kufanya kampeni ya ODM Narok ndiye ataweza. Kama Oburu anashindwa, for real, kama Oburu anashindwa kuingia gari yake kwa nyumba yake, ni huyo mtu tutangoja huko aje aseme mambo ya ODM. So tumesema kabla deposit ilipwe, kabla deposit ya ODM ilipwe na Ruto, sisi hatutangoja Oburu aje. Tuko na mtu tumeona na macho yetu amekuja kufanya kampeni ya watu yao huko, hachagui ni nani, ambaye ni Rigathi Gachagua. Ya mwisho nishukuru sana mtu anaitwa Ngogoyo. For the first time nilimuona yeye Tallying Center. Kuna mtu anaitwa Ngogoyo na kuna mama mwingine MP wa Naivasha, sijui kama ndiye anaitwa Kihara. Hao watu wamekuja kutusaidia sana kama jamii ya Wamasai. Hatutasahau watu, tutawaita tena tuwapatie zawadi. Wamekuja, wametusaidia sana, wamepata baridi, wamepata shida yote, tunawashukuru. Kwa hivyo rasmi nataka kuambia ndugu zangu hapa, sisi kama ward ya Oloropil, kama tutakuwa 10, kama tutakuwa 20, mimi ni mmoja wao, nyinyi mtupe nomination na mtaona ile kazi itafanyika pale. So tumekuja rasmi na chini ya Mazikonde pamoja na Oropoya, na mimi rasmi leo nimekuja hiyo chama ya DCP, na Mungu awabariki sana. Thank you so much.
Asante, msitoke hapa kidogo, msitoke kidogo. Unajua party leader wetu alianzisha formula ingine ambaye naona inaenda kuumiza yeye. Alianzisha formula inaitwa shares, shares. Sasa hii chama sasa tunataka tuanze kugawana hizi shares. Wamasai wamejitokeza kwa nguvu kabisa, si ndio? Na hata wametuambia wako na mrembo anasimama kiti cha women representative. Ako hapa atusalamie tu.
Your Excellency, the People's Deputy President, Deputy Party Leader, all DCP leaders, the elects, wananchi, hamjambo. DCP, harambee. Kwa majina naitwa Verasius Nemayan Shukuru kutoka Narok County, Narok East, Naregi Ankare, Keekonyokie Ward. Na niko hapa kwa niaba ya Gen Z. Gen Z mko hapa? Youth mko hapa? Aya, nashukuru Your Excellency kwa kutupatia nafasi kama youth. We feel represented here na tutaingia ground tutafute hizi viti na tutaleta viti hapa DCP. Watu wa Naregi Ankare, ground pale Narok County, nasema one term. Si ni one term? Asanteni.
Asante sana. Nimeshangaa sana wakati party leader wetu alikuwa anaongea, wale watu wamekaa kule nyuma walikuwa wanasikia tu wakiangalia, lakini wakati woman rep ameanza kuongea wanainua shingo ba.
Hii chama iko na maneno. Basi Mheshimiwa Kamwaro, nataka umalizie alafu tuende next.
Haya. DCP. DCP. Harambee. Harambee. Asante sana. Your Excellency, mimi kwa niaba ya watu wa Narok, particularly Narok Town Ward, nataka kusema asante sana. Tulifanya kazi. Si mliona vile Kasongo alitumwagia tear gas kiongozi wangu na akasema hatutafika Narok. Tulifika hatukufika? Si mliona? Na wakaweka roadblock watu zaidi ya askari 200 na town akatumwagia tear gas. Sasa nyinyi mliona Narok has spoken. Town ya Narok, DCP ndio nani? MCA wetu, si ndio? Walikuwa wanasema ati chama ni ya Wakikuyu, ni ya mlima peke yake. Hapo Narok Town ni mlima. Si ni Masai katikati ya kabisa, Osororwa Longishwa Masai. Katikati ya Masai. Si tumefika hapo? That is just a sign of things to come. Narok sasa imebadilika. Pesa ile imemwagika. Wamefika mpaka hapo. Kila mtu kwa wako Narok sasa, lakini si tulimwashinda. Nataka kusema hivi kwa jamii ya Wamasai. Wenye akaba yok Gachagua. Ore wi pookin naitasheyie ormaasani nemepik oltung'ani lenye. Amaa naa ele kijana le Masikonde. Kakimani ele? Ekimani ele? Iwashira. Riggy G alikuja huko akasema sisi wa Maasai ni masemeji, si ndio? Sisi ni masemeji. Na alisema mahali ambapo hata kuja kufinya jamii ya Wamasai. Na huko akasimamisha Ole Masikonde na tukapata hiyo kiti. Alitufinyilia kweli? For the first time in the history of voting in Narok town, in Narok, the rural people and town voted together. I want to say thank you to the people of Narok. I want to say thank you to the people of business community Wakikuyu ambao wako Narok. Inasema asante sana kwa sababu mlijaribu kununuliwa lakini mkasimama imara. Nataka kusema asante toleleshwa boge kwa sababu mliona kwamba yale Riggy G alisema ametimiza. Na anasema hii chama ni ya Wakikuyu peke yake. Mimi mwenyewe ni Mlima. Mimi ni Mlima. Amagara Meriabi. Aya, na huyu chairman wangu si ni mtoto wa Kajiado? Ni Mlima. Waache hiyo mchezo bwana. This is a national party. Harambee!
Time.
Harambee!
One time.
Sasa nataka kuambia Narok sasa wameitikia moto, wanasema one. Mimi nitaita Riggy G kwangu nyumbani na nyinyi wote mnakaribishwa. Kuja muone vile tunakaribia kwa uwanja.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you, thank you. Asanteni sana jamii ya Ma. So ningependa kutambua pia Mheshimiwa Moses ambaye alisimama, ali step down kwa Masikonde, alikuwa kwa chama chetu cha DCP aka step down. Asante kabisa. So ningependa tuende sasa Pwani. Sasa oh, Moses, ningependa kutambulisha tu hebu.